Uhali gani mwanamichezo, popote pale ulipo, karibu katika Sport Vibe, ikiwa ni Mei 31 mwaka 2024, ni kupitisha viwanjani kwa kujuza habari mbalimbali za kimichezo ambazo tuko nazo hii leo, tukianzia hapa nyumbani Tanzania, kimataifa, lakini pia na tetesi za soka barani Ulaya. Langu jina ni George Shilati, lakini kubwa zaidi tulionayo jioni hii leo ni pamoja na Young Africans yapeleka kombe lake katika kilele cha mlima Kilimanjaro, ikiwa ni moja kati ya historia kubwa kutoa ubingwa wa NBC kwa mara ya tatu mfululizo katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Lakini tutaangazia pia mchezo mwingine utakaopigwa katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar, ikikutanisha miamba ya soka ya Tanzania Young Africans dhidi ya Azam. Ni kombe la CRDB Federation Cup, ikiwa ni fainali kutafuta je, ni nani atakayenyanyua kwapa tena kwa mara nyingine, Young Africans akiwa kama bingwa mtetezi wa kombe hiyo. Yote na hayo mengine yote na tetesi za soka barani Ulaya nitakuja kukujuza. Unaweza kutembelea kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama npointtz. Usisahau kusubscribe channel yetu hapo ili wa kwanza kupata taarifa na matangazo mbalimbali pindi tunapokuwa hewani. Tuangazie taarifa ya kwanza ambapo Young Africans imeweza kupeleka kombe lake katika kilele cha mlima Kilimanjaro kupitia msemaji wake na afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe ameungana na jopo la wasaidizi wake kupeleka kombe hilo katika mlima Kilimanjaro. Tutazame jinsi mambo yalivyokuwa. Young Africans yakianza safari yake hapa jijini Dar es Salaam na kukwea pipa katika shirika la ndege la Air Tanzania mpaka katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Huyo ni afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akiungana na jopo zima la baadhi ya mashabiki wa Young Africans walioungana katika viunga vya kilele cha mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kupandisha kombe hilo, ikiwa ni historia katika soka la Tanzania kwa klabu pekee ya Tanzania kupeleka kombe katika mlima Kilimanjaro. Tuachane na taarifa hiyo, tuangazie mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar siku ya Jumapili, ambapo itakutanisha miamba ya soka ya Tanzania Young Africans dhidi ya Azam Sports. Mchezo huo utapigwa katika dimba la New Amaan Complex majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Young Africans imezidi kujinoa katika kuelekea mchezo huo mara tu baada ya kuibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Hatimaye nguvu kubwa imehamishiwa kule Zanzibar ambapo Young Africans wao wanautaka mchezo. Nikupeleke ushuhudie mazoezi ya Young Africans walivyoweza kutua pale Zanzibar na kuanza rasmi maandalizi ya kuelekea mchezo huo.
Young Africa Sports.
Naam, hiyo ni timu ya Young Africans ambapo imezidi kujinoa kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la CRDB Federation Cup. Mchezo muhimu kabisa ikiwa ni Yanga ataingia kama bingwa mtetezi akitetea kombe lake hilo kuelekea msimu huu wa 2023 2024. Mbali na hapo, kapteni wa timu hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto amewasihi mashabiki na wapenzi wa soka wanaoishi Zanzibar kujitokeza kwa wingi kuwaunga mkono kuelekea katika mchezo huo muhimu kwao, lakini pia akielezea hali ya wachezaji wenzake na maandalizi kwa ujumla kuelekea katika mchezo huo muhimu utakaopigwa siku ya Jumapili. Tusikilize Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans, akizungumza machache kuelekea mchezo huo.
Naambie hali ya wachezaji, hali ya vijana wenzako kuelekea mchezo wetu wa fainali dhidi ya Azam iko vipi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumefika salama salmini. Leo ndo ni maandalizi yetu ya kwanza kuweza kujiandaa na fainali. Vijana kama unavyowaona wapo vizuri, asilimia sio 100, asilimia 1000 waweza kwenda kulitetea kwa mara nyingine tena kombe hili la FA CRDB Cup.
CRDB Cup.
Yeah.
Kuna maingizo mapya kwenye timu yetu. Tunashuhudia vijana kina Shehana wanakuja wananyanyua kwapa, lakini senior players mpo. Niambie hamu kiasi gani damu hizi mbili zinapochanganyika, damu changa na senior, hasa kwenye jambo ambalo mnalitaka wote?
Kwa mpaka sasa hivi muona mchango wa senior ni mchango wa hali ya juu kwa spirit kwa vijana. Kwa hiyo vijana wamekuja, washachukua, washainua kwapa kwa mara ya kwanza, bado kwa mara hii ya CRDB naamini pia inshallah vijana watanyanyua tena kwapa kwa mara nyingine.
Inshallah. Bakari, sisi tuna mashabiki kila sehemu tunayokwenda. Hapa Zanzibar ni ngome pia wananchi. Zungumza na wananchi ambao wako hapa, namna gani mnawahitaji?
Wewe mwananchi wa Zanzibar, wewe mshabiki wa Young African, tupo kwako Zanzibari, na tunaombea Mungu pia wanaotoka sehemu mbalimbali Dar es Salaam na mikoa mingine kuja kuangalia hii fainali. Tuwaambia tu kwamba amani siku ya fainali basi iwe kijani na njano, na imani kombe tutatetea kwa mara nyingine mfululizo.
Naam, huyo ni nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto akizungumza machache kuelekea mchezo wa CRDB Federation Cup utakaopigwa pale Zanzibar. Mbali na hapo, wapinzani wa Young Africans ambao watamenyana katika kombe hilo la CRDB Federation Cup, Azam FC wao nao pia wamejinoa kuelekea mchezo huo. Tutazame mazoezi ya Azam FC ambao pia nao wanalitaka kombe hili, ikiwa ni wamefanya vizuri katika ligi kuu ya NBC kwa kuwa mshindi wa pili katika kombe la NBC. Sasa nguvu kubwa wanazihamishia katika kombe la CRDB Federation Cup. Naam, hiyo ni klabu ya Azam FC wakiwa wanajinoa kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la CRDB Federation Cup utakaopigwa katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Tupate mapumziko mafupi mpenzi mtazamaji, tutakaporejea moja kwa moja nitakupeleka katika habari za kimataifa na tetesi za soka barani Ulaya.
And here he is again. Here he is again. That's astonishing.
Na mtuangazie habari nyingine za kimataifa ni pamoja na Vincent Kompany amesaini mkataba wa miaka 3 kutumikia Bavarians hadi Juni 2027. Meneja huyo mpya wa Bayern Munich alianza mazungumzo mwezi huu wa Mei na sasa amechukua wiki 2 kujinoa kwa ajili ya kuingia katika klabu hiyo. Vincent Kompany alisema mara tu baada ya kusaini mkataba huo na miamba hiyo ya Bundesliga yuko tayari kupambana na changamoto zozote, lakini pia ni heshima kubwa kuweza kufanya kazi na klabu hiyo kubwa ya FC Bayern. Ni taasisi kubwa ya soka duniani kwa ujumla. Taarifa nyingine ni pamoja na ya tetesi za soka barani Ulaya ni pamoja na nia ya Xavi Hernandez kumuuza mshambuliaji wa Poland Robert Lewandowski mwenye umri wa miaka 35 msimu huu ilikuwa ni sababu kuu ya Mhispania huyo kufukuzwa kazi Barcelona msimu huu. Lakini pia Arsenal na kocha Mikel Arteta wapo katika mazungumzo kuhusu mkataba mpya wa kudumu katika klabu hiyo ya Arsenal. Ni pamoja na kumuongezea kandarasi nyingine kuendelea kusalia katika viunga hivyo vya Arsenal. Lakini pia habari nyingine ni pamoja na tetesi nyingine za soka barani Ulaya ni pamoja na mshambuliaji wa Manchester United Muingereza Mason Greenwood anataka kurejea katika klabu ya Getafe ya Uhispania msimu ujao baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 hivi majuzi kucheza mechi yake ya mwisho kama mchezaji wa mkopo katika klabu hiyo ya La Liga. Hayo ni machache ambayo umeweza kuyapata ni tetesi za soka barani Ulaya. Michezo kadha wa kadha ambayo imezidi kupigwa, lakini pia na taarifa mbalimbali. Mimi sina la ziada, niweze kukualika tena katika kipindi kingine cha Sport Vibe. Jumatatu tutakuwa tena hapa mishale ya saa 11 jioni.
Langu jina ni George Shilati, endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo kwa ajili ya habari kadha wa kadha.